Shukran sana Amina Chombo kwa taarifa hiyo kuhusiana na walimu hao yenye mguso zaidi. Na baada ya vijana 8 wa jamii ya wafugaji wa Kimasai nchini Tanzania kunusurika kuuawa na simba, serikali ya nchi hiyo imeendelea kuwataka viongozi wa jamii hiyo kuachana na mila zinazohatarisha maisha ya watu, ikiwemo ya kutumia wanyama wakali kujipima ujasiri wa vijana wao. Tukio la vijana hao kushambuliwa na simba lilizuka katika eneo hilo karibu na mlima wa Oldonyo Lengai yenye wanyamapori na iliyo karibu na vitalu vya uwindaji. Wakizungumzia kuhusu tukio hilo, baadhi ya vijana hao 8 wa jamii ya wafugaji wa Kimasai ambao wamepata majeraha mwilini wamesema simba alianza kuwashambulia wakati wakinywesha mifugo yao na ndipo wakalazimika kupambana naye. Baadhi ya watu wakiwemo wataalamu wa wanyamapori wanasema tukio hilo linahitaji uchunguzi wa kina, kwani sio kawaida simba kushambulia binadamu, na zipo taarifa ambazo hazijathibitishwa kwamba huenda vijana hao ndio walianza kumshambulia simba huyo kwa lengo la kujipima ujasiri.